Naam, tumekutana tena na kumradhi kwa mara kwanza kidogo sauti ilikuwa na mushkil, lakini sasa niko bie, tai kidogo ilikuwa imenikaba, kwa hiyo ikawa haitoki vizuri, lakini usijali. Pascal Kabombe niko hapa kwenye kurasa za mwisho kama kawaida kwa ajili ya kuangalia habari mbalimbali zilizoandikwa kwenye magazeti ya michezo, yameandika nini na wanahabari wenyewe wanasemaje. Na niko hapa na Charles Abel. Charles, miaka maana muda.
Salama. Yaani muda kweli. Nadhani si 2019. Kitu kama hicho.
Bana, ona siku hizi kidogo majirani zetu wamependa uwanja wetu, wanatumia tumia sana.
Ni jambo kubwa sana ambalo Mzee Mkapa ametuachia. Unajua uwanja wa Benjamin Mkapa ni miongoni mwa viwanja bora Afrika, na sio hii ni mechi ya ngapi ambayo inaombwa uwanja wetu kuja kutumika. Unakumbuka hata CL Belouizdad ya Algeria iliomba kutumia uwanja wa Benjamin Mkapa. Hebu imagine kwamba Afrika Kaskazini viwanja vyote ambavyo vipo kule, lakini CR Belouizdad ya Algeria ikaomba kuja kucheza na Mamelodi Sundowns hapa. Sasa juzi wakati mchezo wa Burundi na Cameroon unachezwa, tulikuwa tumekaa sehemu na kina James Samuel na wadau wengine wa mpira, tukawa tunajadiliana ni mastaa gani ambao wamewahi kuja pale. Inaonekana ni kuna first 11 tatu za kibabe za mastaa duniani ambao zimewahi kuja kucheza pale. Yaani wachezaji wale top profile. Hivi ni akina Kaka kuja, sijui akina Eto'o, akina Drogba, yani wale wachezaji ambao wengine ni ndoto kuwaona hivi ana kwa ana, juzi tumewaona.
Ndio, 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 ndio.
Kwa hiyo ni jambo kubwa sana ambalo marehemu Mzee Mkapa ametuachia kwa kujenga ule uwanja.
Japo tuna bahati mbaya sana, kuna watu wengine wanaitwa timu za taifa, magoli yao ya kwanza wanatufunga sisi.
Na sie pia wengine wachezaji wetu magoli yao kwanza wanafunga pale pale kama George Mpole.
Mpole. Kweli, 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 kweli. Na nanikumbusha mechi ya kwanza ya Mbwana Samatta, naye alifunga pale, na alifunga hao hao walifungwa na Mpole. Wakati ule alikuwa timu ya vijana ile na kina Shomari, kina Salum Telela ile, chini ya Julio ile. Da, jamani karibuni sana.
Sawa.
Fresh.
Tulikuwa na story zetu kidogo tunazipiga hapa za kihenga.
Tulikuwa tunawaona tu.
Mambo yanakwenda lakini.
Fresh.
Kuna faida kiasi gani Judy? Kuna faida kiasi gani kwa nchi kuwa na uwanja ambao nchi nyingine zinaomba kuja kuutumia?
Kwanza moja ni njia mojawapo ya kuifanya Tanzania kwanza inajulikana, kwa sababu mechi kama mfano Cameroon na Burundi, hasa hasa Cameroon, ina maana hata kule mashabiki wanakuwa wanafuatilia, kwa wanakuwa wanajua mpira unachezwa Tanzania. Kwa hiyo inasaidia pia hata Tanzania kujulikana sana hasa kwenye mambo ya mpira, lakini pia mapato sio sana, lakini angalau Tanzania inakuwa inajulikana kwenye hasa masuala ya mpira, na sisi tunaonekana kwamba tumeendelea, angalau na sisi tuna kiwanja ambacho kinajulikana, kina uwezo wa kuingiza mashabiki wengi. Kwa hiyo hicho ni kitu ambacho tunaweza kujivunia.
Philip Nkini, ule ushabiki kipindi nyinyi ndo waandishi vijana vijana kama sisi wa kusafiri na mabasi na nini. Sijaona kwa Burundi na wanacheza mechi kubwa kabisa na Cameroon. Sijaona wa Burundi wa kutoka Burundi, wengi ni wa hapa hapa mjini, lakini wale wengi kwamba wamekuja kweli kweli kuja kutazama mechi hakuna. Kidogo Burundi kwenye tasnia ya habari kusafiri kidogo tofauti na huku kwetu, eh?
Unajua kwanza Tanzania ni tofauti na nchi nyingi sana za Kiafrika. Kwa mashabiki wake kusafiri kwenda na timu yao ya taifa au klabu yoyote ile. Yanga akiondoka ataondoka na mashabiki wengi sana. Simba akiondoka hivyo hivyo, timu ya taifa yoyote. Sasa hivi angalia mpaka timu ya taifa ya wanawake inasafiri na mashabiki. Lakini ukiangalia kwenye nchi nyingine nyingi za Afrika, nchi chache sana ambazo huwa zinasafiri na mashabiki wake. Lakini pia kitu kizuri ambacho nilikiona kwenye hiyo mechi ya Burundi ni kwamba pamoja na mashabiki wao walioko hapa nchini, lakini pia walipata mashabiki wengi sana ambao sio wa kutoka Burundi, ambao yani hawana uraia wa Burundi, wa Tanzania wenyewe ambao walikuwa wanawaunga mkono. Yani ni mechi ambayo ungeipeleka kwenye nchi nyingine usingepata idadi ile ya mashabiki ambao walikuwa pale uwanjani. Kuna mechi ambazo unaziona zimepelekwa kwenye neutral ground, unakuta kuna mashabiki 10, mashabiki 8, mashabiki, lakini ukiangalia ile mechi ulikuwa unaona mashabiki wameingia kama vile ni mechi ambayo inatuhusu sisi. Na utafikiri ni Taifa Stars au Under 17 wanacheza. Kwa hiyo hilo ni jambo zuri. Kwa nchi yetu sisi kitu ambacho tumebarikiwa ni kwamba tunapenda sana mpira. Kuna bahati mbaya au bahati nzuri, kuna wakati mpira hautupendi, lakini sisi tunaupenda sana. Kwa hiyo hilo linakuwa tofauti sana na mashabiki. Hata ukienda kwenye michuano kama ya Kagame, mara nyingi tulikuwa tunaenda kwenye michuano ya Kagame, unaenda Rwanda, Inafika hatua robo finali, unaona mashabiki wengi sana wa kutoka Tanzania wanamiminika kuja, wanakuja kuangalia tu timu yao mechi moja.
Wanakwenda kutazama.
Wanakuja kuangalia timu yao, wakishamaliza ile mechi moja timu imetolewa, hawajali, wanarudi zao nchini. Kwa hiyo ni jambo ambalo kwetu ni la kawaida sana.
Abdullah Mkeyenge. Pamoja na kwamba mechi ilikuwa ni kubwa kwa maana ya Cameroon kwa umaarufu wake, kwa heshima yake, kwa kiwango chake pia, lakini wametoka ku host AFCON. Habari yake haikuwa kubwa hivyo kwenye vyombo vya nyumbani. Ni kwa sababu ilifuatana na mechi ya Tanzania au tuliichukulia poa tu huo mchezo?
Hiyo mosi, uwepo wa mechi ya Tanzania kucheza ni kama iliimeza mechi ya Kameruni dhidi ya Burundi. Lakini la pili, Kameruni ya leo haina star mkubwa wa kusema labda anaweza akawafanya watu waende. Unajua ni star mkubwa ambaye labda tunajua labda anacheza kwenye vilabu pendwa nchini Uingereza. Either iwe Manchester, iwe Liverpool, iwe Chelsea, iwe Arsenal, iwe Man City hivyo. Kwa hiyo unakuta yani jina kubwa labda yule Vincent Aboubakar ambaye anacheza sijui Uarabuni huko.
Na mkubwa alokaa jukwani Eto'o.
Na mkubwa yani watu yani pale Kamerun imekuja na watu wakubwa ambao ni wawili.
Kocha na
Eto'o aliyekaa jukwani na Rigobert Song aliye kwenye benchi. Lakini hakuna mchezaji labda leo kwa mfano kama anakuja Senegali. Ukiachana mashabiki, lakini kutakuwa kuna mashabiki wa Liverpool, kuna Sadio Mane leo, Sadio Mane. Lakini mashabiki wa Chelsea kuna Edouard Mendy. Na mashabiki bwana, yani kuna hicho kitu yani. Watu kina Nampalys Mendy wanacheza Leicester City. Kwa hiyo kuna wachezaji wengi wengi bwana, leo watu wanaenda kuwashangaa. Kwa hiyo kwangu mimi kuwa na namba ya mashabiki wa kiwango kile hainishtui kwa vitu hivyo viwili.
Okay.
Mosi, mechi ya Tanzania kuwepo, mechi ya Tanzania kutangulia, na kingine pia kichopunguza hata mashabiki, matokeo waliyopata Tanzania. Yaani angalau tungekuwa tumeshinda ama tumepata sare, kuna hiyo hamasa ingekuwepo. Tumecheza leo, wale wanacheza kesho, tumefungwa na Kamerun wenyewe sasa hivi sio Kamerun wa hivyo kusema labda tunaenda kumshangaa fulani. Kwa kawaida kwangu
Sawa, Shija, linapokuwa kuna nchi mbili zinacheza na lugha yao mama inayowaunganisha wote ni Wafaransa, na unajua lazima nchi zote mbili watafuatilia habari, kwa maana kufuatilia vyombo vya Tanzania vinaripoti nini. Changamoto mkiwa kwenye dawati kama wahariri huwa mnafanyaje? Mnajua nje wanataka hii habari, na kwa ulimwengu wa sasa media house nyingi pia zina online. Mnafanyaje ili habari ziwafikie wale ambao mechi yao inachezwa hapa kwetu?
Cha kwanza, lugha kwenye kutafuta habari sio kikwazo sana, kwa sababu dunia sasa hivi watu wengi wanazifahamu hizo lugha, na kama ukiangalia hata baadhi ya timu ambazo ziko hapa zina wachezaji au walimu ambao hawazungumzi lugha ambazo tunazungumza, lakini wapo ambao watu wanatusaidia kupata kile ambacho wanakiongea. Kikubwa taarifa tunazipata, tunajua kabisa kwamba kuna watu wanazihitaji. Burundi watatamani kuona nini ambacho timu yao inakifanya huko. Kwa hiyo ukiangalia namna gani ambavyo sisi taarifa tunazitoa, tutazitoa kulingana na tunasema na ule umuhimu wake, kwa sababu ukweli ni kwamba hata sisi timu yetu inapoondoka hapa, iwe timu ya taifa iwe klabu inapoenda nje, sawa eh? Kama hakutakuwa na wanahabari walioambatana na timu, basi zile taarifa mtazipata kwa uchache sana, kwa sababu kule nao wataangalia timu yao inafanya kitu gani. Kama ambavyo Nkini ametoka kuzungumza ni kwamba Tanzania ni moja ya nchi ambayo mpira sijui niseme ni zaidi ya ushabiki na zaidi ya upenzi, kwa sababu unakuta timu inaondoka inasafiri na kundi la wanahabari, inasafiri kundi la mashabiki. Tulikuwa tunaona hapa mwanzoni kabisa kipindi kile mashindano ya CECAFA yapo yana nguvu. Timu kama Kenya, timu wa Uganda walikuwa wanakuja na waandishi wao. Ile yote ilikuwa inasaidia wa kule kwao waweze kupata taarifa juu ya timu zao. Sisi wa Tanzania tutaangalia timu yetu pia, japo tutaandika kuhusiana na hizo timu, lakini tutabezi pia kwenye timu yetu. Kwa hiyo niseme tu taarifa zinaweza zisiende sana kwa hizo nchi, mfano Burundi au Kameruni, kwa vile kwa ukubwa unaotaka, kwa sababu sisi nao tuna timu yetu na tunaangalia timu yetu inafanya kitu gani.
Na mnaangalia pia na soko lenu kwa wakati huo huo.
hilo ndo kubwa.
Sahihi kabisa.
Hawezi kuangalia soko la Kameruni.
Soko la nje.
Lakini ile unajua, kwanza mimi nimpongeze kocha wa Burundi Jimmy Ndayizeye.
Of course kwenye swala la waandishi, Burundi walikuja na waandishi wasiopungua 10. Na mmoja wapo ni mtu mmoja maarufu sana, Bukuru.
Bukuru rafiki yetu.
Yeah. Yaani siku ile katika press conference baada ya mechi, yule kocha wa Burundi alizungumza lugha tatu. Yaani kwa lengo la kuwapa wanahabari ambao walikuwepo habari, kwa sababu kwanza alianza kuzungumza lugha ya Kiswahili, yani kuelezea mechi ilivyokuwa kwa lugha ya Kiswahili, lakini baadaye akaja kuzungumza kwa lugha ya Kifaransa, ambayo kitu ambacho kilikuwa kwa ajili ya baadhi ya waandishi wa Burundi ambao wanazungumza Kifaransa na wale wa Kameruni. Lakini mwisho kabisa aliombwa kufanya interview kwa lugha ya kwao, Burundi, Kirundi, na kweli akazungumza Kirundi.
Kirundi.
Kwa hiyo of course ni kama alivyosema Faustini, sasa hivi unajua teknolojia imekuwa na kuna visaidizi vya lugha kwenye translation, lakini pia hata kuna watu wanasomea lugha. Kwa hiyo lakini bado ni iko haja mimi niseme kwamba ni kama changamoto kwa media na waandishi yani iko haja ya kuwekeza kwenye swala la lugha. Unajua dunia Tanzania sio kisiwa, na kadri maisha yanavyopiga yanavyoenda mbele kuna mahitaji ya lazima ambayo lazima yatakuja kutukuta. Leo hii tutawekeza kwa lugha yetu ya Kiswahili, lakini kuna wakati tunaenda India kwa mfano kwenye kombe la dunia la wanawake. FIFA na lugha zao zile ambazo wanazitumia kama lugha common za FIFA. Kwa hiyo haiwezekani labda kundi la watu, yani katika sehemu ambako kuna watu 10, watu 9 wanazungumza Kifaransa, FIFA watafute mtu wa kutranslate kwa ajili ya kuaccommodate wewe. Kwa hiyo kwa yale mahitaji ambayo tunakwenda, iko haja kwa media na sisi wenyewe waandishi kuwekeza sasa katika kufahamu hizi lugha tofauti tofauti. Inaweza isikuongezee kitu, lakini pia haikupunguzii kitu. Kuna siku ambayo hizo lugha zinaweza kukusaidia.
Hasa kwa sisi ambao tunasafiri na vilabu hivi, tunaweza kwenda kwenye nchi ambayo Kiingereza kwa kweli mtihani. Maana kuna sehemu tulifika na timu moja hawajui Kiingereza na Kiswahili pia hawajui.
Sasa mtu kama hajui Kiingereza anajua Kiswahili.
Sasa mtihani ukaja, mnaongea naye vipi? Yaani kumwelekeza. Nilikuwa na ndugu yangu mmoja anaitwa Karigo Godson Karigo.
Hapo ndo mambo ya simu tena.
Basi akawa anaagiza vitu kwa Kiswahili. Hivyo hivyo na wakaelewa. Ilibidi tu waelewe. Sasa wewe tunakusemesha Kiingereza hutuelewi maana yake nini.
Kwa Karigo tena hapo mtaelewana tu.
Walielewa.
Lakini Pasco kwa kuongezea alichokiongea Chazi, amesema hapa kujifunza lugha inaweza isikuongezee kitu na wala isikupunguzie kitu. Lakini mimi niseme tu kujua lugha lazima kuna kitu kitakuongezea.
Ndio.
Kuna kitu utakipata kujua lugha nyingi sana. Kwa sababu hata ukiangalia sasa hivi hata kwenye mpira kuna ajira ya watu hao ambao wanajua hizo lugha. Mtu anaajiri kwa ajili ya kuwasaidia. Ukiangalia kwenye tasnia tofauti tofauti, utalii, wapi wapi, hizo lugha zina nafasi yake. Kwa hiyo kujifunza lugha kuna kitu, yani kuna kitu utakipata tu.
Na siku hizi bana wanasema napenda kutumia lugha kama ambayo amesema Chazi ya kisiwa. Bara visiwani sasa hivi wanajua lugha nyingi kuliko bara. Nimeenda kule Zanzibar kwa wale watoto wanarukaruka sarakasi. Kuna watu wanaongea mpaka Kiitaliano. Kwa ajili tu ya watalii wakija waweze kuaccommodate. Wataliano.
Na unadhani kwa nini? Ni kwa sababu wanaishi nao. Kwa sababu Zanzibar ni miongoni mwa sehemu za utalii. Kwa hiyo wanaenda na wao pia wapo karibu nao. Kwa hiyo labda wenyewe wakiwa wanaongea na wenyewe wanapokea maneno mawili matatu. Kwa hiyo anavyoendelea kukaa pale, automatically kuna siku anajikuta naye tayari wakiongea naye huyu anambishia ni hivyo.
Sawa sawa.
Kutazunguka sana. Yaani kiufupi kusema tu wanachangamkia fursa.
Fursa ina wakiona tu.
Yes, ni fursa Yes, yaani akijua Kiitaliano, akijua
Sawa.
Japo ndugu zangu kutoka Arusha wako kule na wajifunzi, sijui kwa nini bwana.
Hawajifunzi nini sasa?
Wewe unajua wako kule kwa ajili gani?
Lugha. Yaani wenyewe wanajua Kiswahili na Kimasai basi.
Hapana. Hapana.
Labda ambao wanafanya kazi, lakini wale niliowakuta mimi pale
Wale wengi ambao wanadilidili na watalii lugha wanazijua.
wewe ndio eh?
Na
Wanazijua yani.
Basi mimi nimekuta
ndugu yeye anajua ndugu zake wapo kule kwa ajili gani, yeye anajua.
bana, twende kwenye mapumziko mafupi. Tukirejea mwenzetu Timzo Karugira yuko Uganda, lakini pia tuna magazeti hapa. Na muda si mrefu tutaungana na mwenzetu Timzo Karugira, anaambiwa mambo wanayawekaweka sawa kule, na atakapokuwa tayari basi moja kwa moja tutaungana naye. Lakini kwa muda huu nikupitisha kwenye magazeti hapa. Niko na gazeti la Championi, limeandika habari nyingi sana, lakini moja kubwa ni hii: Simba yatua kwa kocha wa Kaizer Chiefs, Barbara Magori wamaliza mchongo wote South. Bana, kabla tujajadili hii, Naambiwa mwenzetu Timzo yuko kwenye sehemu maalum ya kufanya mahojiano. Timzo Kalugira, habari za Uganda?
Habari za Uganda ni salama, hali ya hewa, kila kitu kiko sawa sawa. Hali ya michuano ya Afrika Mashariki na Kati CECAFA kwa timu za taifa za kwa ujumla, kwa taarifa kutoka pale kambini asubuhi nilifika pale na mapawa na wao wanakwenda kwa ajili ya mshindi wa tatu majira ya saa 6:30 uwanja wa FIFA Technical Center Njeru hapa nchini. Majira ya saa 9:30 basi tutakwenda kushuhudia fainali yenyewe kati ya mwenyeji Burundi wakiwatoa Tanzania kwa goli 2-1 ndani ya dakika 90, lakini mtanange wa Ethiopia na Uganda ulikuwa ni vuta ni kuvuta ambao mpaka dakika 120 ndio Uganda anakuja kupata goli ambao peleka hatua ya fainali. Hakika naweza kusema sasa leo ni siku ya Jumamosi. Kwa ufupi naweza kusema kwamba nchi ya Uganda sasa imehamia Njeru kwa ajili ya fainali hii. Kama unavyojua Kabombe, kwenye mambo kama haya kunakuwa kuna scouting kubwa sana hapa na pale kwa ajili ya kuweza kuangalia vipaji mbali mbali. Lakini kabla ya kuendelea, ni kusurprise kwa mtu ambaye niko naye hapa kushoto kwangu.
Shukuru Mungu, habari asubuhi salama. Nashukuru Mungu tumeamka salama na hali ya Uganda ni hali ya kuridhisha. Kwa hiyo inaashiria kwamba inawezekana hata fainali ya leo itakuwa ni fainali nzuri kwa sababu hali ni tulivu, hali ya hewa inapendeza na inavutia. Kwa hiyo fainali itakuwa ni fainali nzuri yani.
Hakika anayezungumza hapa Selemani, yeye ni meneja wa Simba Queens. Utajiuliza Simba Queens kunani? Timu ya Burundi Kabombe utaona toa na Uganda ambao wametinga wote fainali ni timu ambazo hakika nasema zilistahili. Ndio timu ambazo zinakwenda kutuwakilisha kwenye michuano ya AFCON. Kwa hiyo ni bonge moja la bato. Wameonyesha kwamba hawakuingia kwa bahati mbaya. Hakika songa juu. Na hii pongezi kwa Rais Wallace Karia, rais wa Tanzania. Licha ya kutoa timu mbili za wanawake za kwenda kwenye michuano ya AFCON, dunia kwa maana ya chini ya umri wa miaka 17 ikitokea Tanzania kwenda kushiriki michuano ya Kabombe, kwamba kuna mambo ya scouting. Sele yuko hapa, timu yake ya Burundi na wachezaji yupo na ndo kapteni wa timu ya Burundi, lakini kulikuwa kuna Joele kumradhi, yes, ambaye sasa yule tayari wamesha muuza, wameshaendelea, wameshachukua chao. Sasa kuna ile kureceive nafasi za kina Joel ambaye amekipiga sana, amekiwasha hapa na Asha kiasi kwamba mpaka sema da, ndugu zangu geuka kuwa mbogo kiasi hichi. Sele, ujio wako hapa Uganda
Tanzania kwa sababu yani mashindano ambayo yanajumuisha Afrika Mashariki na Kati na pia timu yetu ya Tanzania iko kwa sababu kwanza ni wa Tanzania na pia mimi ni Mtanzania. Kwa hiyo nimekuja kwanza kuisupport timu ya angalia vipaji kwa sababu unajua kwamba na sisi tunajiandaa kwenye mashindano ya CECAFA kwa ngazi ya wale Champions League. Kwa hiyo ni moja, ni kwa maana ya CAF ni moja ambapo kwamba mimi natumia nafasi hii kuweza kuangalia vipaji na pia kuweza kuangalia kwa sababu tuna bingwa, lakini kwa mabingwa sio sababu kwamba timu yetu ni nzuri, haihitaji marekebisho yapo.
Kwa maana ya Kafu,
Kwa hiyo ni moja kuja kutumia nafasi hii kuangalia wachezaji, kama atakuwepo itapendeza kuweza kuongeza nguvu kuelekea kwenye safari hii, mashindano yale yanafanyika nyumbani Tanzania. Kwa hiyo itakuwa ni jambo zuri kama kikombe kitabaki hatua ya pili ambayo itakuwa ni nadhani inaweza kuwa ni Morocco au Egypt.
Karatu, Arusha. Naam. Nimeona pale kuna tetesi ambazo zipo juu ya yule jezi namba 9. Mazungumzo yapo na yamefikia wapi? Lakini mbali na huyo tukasikia pia kuna Ethiopia. Tuweke wazi, ndio kipindi chenyewe hiki cha usajili.
Mimi
Wakati Kabombe anakuja kwangu, Kabombe nimesikia pale kwamba Babra tayari ametua huko majuu kwa ajili ya kwenda kuchukua nondo za kwa maana ya wanaume. Na huyu Sele naye yuko hapa kwa ajili ya kujaza ndani ya Simba Queens. Tuweke wazi bwana.
dirisha liko wazi kwa sababu ligi tumemaliza. Kama dirisha liko wazi na maana kuna lote inaweza likatokea, lakini kusaisha kwenye upande wa Joel, Joel bado ni mchezaji wa Simba, hajauzwa sehemu yoyote. Kwa hiyo wale wote bado Simba, labda ikitokea amepata timu nje, basi ni ofa ambazo wataongea na Simba then waweze kumwachia, sababu bado ni mchezaji ambaye ana mkataba ndani ya Simba.
Sawa sawa.
Ndio maana hata jana pale nilikuwa nao, tulikuwa tunaweza kubadilishana mawazo mawili matatu, kwa sababu nao kuna wachezaji maono walikuwa tunashare nao mawazo, unaona.
Niliona ulikusanya kijiji cha wachezaji wako wa Simba, kwa maana wale wa Burundi na wa Tanzania, na wote mkawa mnashare kama vile wote mnatoka nchi moja.
Kwa hiyo ni kweli wao wenyewe wameniita, tukawa tunashare nao, na kwa sababu nao ni wachezaji, nao walikuwa wanaangalia, kwa hiyo wakawa tunashare mawazo kwamba kuangalie nani na nani. Ni kweli namba 9, ni kweli wamenipa option.
Kwa hiyo hata wachezaji wenyewe walikupa ile option.
Kweli namba 9 ni mchezaji mzuri ambaye anastahili kucheza timu yote kwa manufaa ya Simba.
Okay.
Na pia wapo wengi tu ambao nimeweza kuwaona, hata yule kapteni wa Ethiopia ni rafiki yangu Loza, tunawasiliana naye muda kipindi kirefu. Hata alipofika hapa aliniuliza kama nitakuja, nikamwambia nitakuja. Kwa hiyo lote itatokea. Kwa hiyo kikubwa ni kusubiria muda tu, muda ukifika wataonekana kama watakuwepo, kwa sababu lengo tuna imani kwamba tuendelee kuwa na timu bora kwa upande wa wanawake.
Kwa haraka haraka ni wachezaji wangapi ambao ungetamani, kwa maana hii ni matakwa ya benchi la ufundi, kwamba walau nenda kaniangalizie hiki, nenda kaniangalizie kupitia kwa kocha?
Nadhani sisi baada ya ligi kuisha, ripoti ilipelekwa, uongozi umeshakaa, marekebisho yapo. Kwa hiyo tujiangalie tu kwa sehemu nyingi, kwa sababu unajua kwamba mpira wanawake umebadilika. Kama umebadilika, lazima uangaze pande tofauti tofauti. Huwezi kusema kwamba utaangalia CECAFA tu, hapana, mahitaji yapo mengi. Na unajua kwamba mahitaji sasa hivi ya mpira wanawake lazima utafute wachezaji ambao wanakuwa na height, wanakuwa na kimo, unaona, kwa sababu mpira wanawake umebadilika, sio kama nyuma tulikuwa tunacheza, kwa sababu sasa hivi unacheza ligi ya ndani, baada ya ligi ya ndani kuna mashindano ya kimataifa.
Si ndio 8
Kwa hiyo lazima uwe na mchezaji ambaye atakuofa ndani na nje ya nchi. Kwa hiyo tunaangalia kweli huku wachezaji wapo ni wazuri, inawezekana tukawapata wachezaji wawili watatu au wawili au mmoja. Yote kwa yote ni swala la muda tu, muda ukifika watajulikana.
Kwa ripoti ambayo imeletwa na kocha, ni nafasi gani ambazo zinatakiwa kuzibwa?
Nafasi na tunahitaji tupate center back, tunahitaji tupate holding midfield, tupate attacking full back. Unaona, kwa nafasi ni nyingi tu ambazo tunahitaji kuweka maboresho. Maboresho tunahitaji tupate wachezaji ambao watakuwa na kitu cha ziada, ni kwa yani wanakuja kutofa kitu cha ziada. Mchezaji unatafuta mchezaji ambaye moja kwa moja anakuja kuingia first 11 kwa ajili ya kuipaisha, kuitoa Simba Queen ilipo na kuisogeza mbele. Kwa hiyo tunahitaji mchezaji ambaye anakuwa na quality ya kiwango cha juu yani.
Umekaa na Simba kwa muda mrefu sana, kwa maana ya Simba Queens, soka la wanawake unalijua tangu kwa kuianza nusu finali tunakwenda finali. Umepata picha gani kwenye soka letu la wanawake na ni nini ujumbe wako kwa Wallace Karia kama rais wa Afrika Mashariki na Kati CECAFA?
Mimi nadhani kuna elimu kubwa nimeipata hapa kwamba mpira wanawake umebadilika. Umebadilika sio kama nyuma tulivyokuwa tunaona, kwa sababu nyuma tulikuwa tunaona kwa timu yetu ya senior tulishazoea Burundi tunamfunga, Kenya tunamfunga, Uganda tunamfunga, lakini kwa nilichokiona hapa kwa mabadiliko makubwa sana. Hizi nchi nadhani zilikaa chini zikajiuliza kwamba kwa nini kila siku Tanzania anatufunga, wamepata majibu, na ndio maana hata safari hii tumekuja kuona kwenye mashindano ndio majibu sahihi kwamba kwa kipindi ambacho tulikuwa tunawafunga nao walikaa chini wakajitafakari, wameona. Kwa sababu hata ukija kuangalia timu zilizoingia finali ni timu ambazo zinaenda AFCON. Kwa hiyo hazijabahatika, yani hawajabahatika kuingia finali.
Yeah. Yeah, kuingia kwa bahati mbaya.
Yani walistahili kuingia finali, na ndio maana umeona kwamba wanapambana watu wawili ambao wanaenda AFCON. Kwa hiyo ni finali ambayo itakuwa ni nzuri, tutegemee finali nzuri ambayo ni battle ya ukweli, kwa sababu wote ni timu ambazo zinawakilisha nchi zao kwenda finali. Kwa hiyo ni somo kwetu sisi Tanzania na sisi kuweza kujiandaa na kuandaa, kwa sababu unajua kwamba kuna wachezaji ambao inawezekana sasa hivi wanaelekea mwisho, lazima tuanze kuwatafuta mbadala wao. Mbadala wao lazima endelee kupata uzoefu na kuweza kupata nafasi leo na kesho waweze kuchukua nafasi, kwa sababu hata tumeona Uganda leo kuna golikipa wao senior timu anaitwa Lucy Atulu, yupo Finland, lakini bado timu inaweza kusurvive kwenye mashindano, ameingia finali. Kuna mchezaji Fauzia hayupo leo, lakini umeona timu yao wameweza kupambana, wameingia finali. Kuna mchezaji alikuwa anaitwa Nakulenge amekuja, lakini amekuja amekuta kuna na uwezo zaidi yake yeye, lakini leo yupo kwenye benchi hapati nafasi. Kwa hiyo ni kwamba walikaa chini wakaangalia, wakaweza kuwatengeneza wachezaji wapya, leo wanawapa matokeo.
na kule ngine yule Juliet eh?
Kwa hiyo ni sisi na sisi ni somo tunalipata hilo kwamba tunahitaji tuendelee kutengeneza timu ili tuendelee kupata ule ufalme ambao kwa tumezoea kipindi cha nyuma. Lakini tofauti na hapo tunakuja kuangalia kwamba kwa upande wa senior team kutakuwa kuna battle kubwa, yani ile kusema kwamba tutakuwa tunachukua kombe kila siku, hiyo kitu mimi kwangu mimi naona itakuwa ni tofauti.
Timzo kama unanipata, Timzo Karugira.
Kwa hiyo itakuwa ni kombe la kushindana, leo ukachukua huyu, Kesho kachukua fulani.
Siku nyingine kachukua mtu mwingine.
Timzo, bila shaka unanisikia?
Shukrani sana Pasco Kabombe, hayo ndio tumekuwa nayo kutoka hapa Njeru, na tukitegemea kuwa na fainali bora kutokana na bato ambazo tumeelezwa. Yote kwa yote, basi endelea wewe mtazamaji wetu kuendelea kupitia kwenye mitandao yetu ya kijamii, kwenye mitandao yetu, station zetu za michezo, tutaendelea kuletea mengi kutoka hapa Njeru. Mimi ni Sports Live Timzo Karugira, nilikuwa na meneja wa Simba Queen Sele, lakini visual wetu alikuwa ni Veronica Manywele. Kwenu studio muweze kuendelea na kipindi chetu cha Kurasa za Michezo.
Asante sana Timzo Karugira, kwa nataka nimuulize swali pale, naona kidogo mawasiliano yetu yakakata. Simba hawakuwa na pre-season nzuri kwenda kwenye michuano ya ukanda wa CECAFA, hali ambayo kwa kweli Nairobi hawakufanya vizuri. Lakini safari hii michuano inafanyika Tanzania, Sheikh Amri Abeid pamoja na Black Rhino Karatu. Nikataka kumuuliza meneja pale kama mawasiliano asingekuwa magumu, wanajiandaa vipi, kwa sababu Dar es Salaam joto, wachezaji wao walipo, Arusha baridi, na mwezi wa 8 Arusha kuna baridi kali, mara kuna baridi alafu kuna baridi kali. Lakini kwa sababu yuko kule Burundi, bila shaka watakuwa wanaweka mambo sawa. Najua timu iko chini ya shangazi yetu Bi Fatma Dewji, bila shaka mambo hayo yatakwenda tu vizuri.
Advantage na advantage kwa Simba
Na walioingia finali wote wanakwenda kwenye AFCON. Chupu chupu twende, lakini ndio hivyo, Burundi wametutoa nishai.
AFCON au finali. AFCON au finali.
Walisema wanaoingia finali wale wawili wanafuzu, si ndio?
Hawa walifuzu, hawa walishafuzu.
Kama nimemuelewa vizuri Timzo.
Yaani Burundi na Uganda walifuzu kupitia mashindano ya kufuzu ambao sisi tulitolewa na Namibia.
Ndio.
Burundi, Kenya, Uganda alimtoa Kenya na alipita kwa walkover kwa sababu Kenya hawakutuma jina, yani hawakupeleka, yani timu hawakuipeleka, hawakuisajili yani kwa kafu kwamba watashiriki, hawakujinanilii, hawakuthibitisha kwamba timu yao ya taifa ya wanawake nadhani Burundi walimtoa Djibouti, walimtoa Djibouti, walimtoa Ethiopia nadhani walimtoa kupitia yale mashindano ya kufuzu kwa sababu kafu waliyapanga kwa kanda, lakini sasa kwa bahati mbaya ukanda wetu wa CECAFA ukisema sasa ucheze kwa mbili mbili, ikabakia Tanzania tukawa tuko idle.
Ethiopia.
Kwa hiyo sisi mwisho wa siku ndo tukaangushiwa COSAFA ambako ndo tukakutana na kina wale Namibia ambao walitufunga nje na ndani.
Jipa bovu. Ngetupata ushelisheli.
Lakini advantage kubwa kwa Simba, timu ambayo ni tishio kwa ukanda huu, wale Vihiga Queens ya Kenya hawapo
Kwa sababu nchi yao imefungiwa.
kwa sababu nchi yao imefungiwa. Lakini kwa hiyo sasa hivi ushindani mkubwa uko kwa timu mbili. Kuna Lady Doves ya Uganda na kuna CBE ya Ethiopia, ni benki yao, benki kuu ya Commercial Bank of Ethiopia.
Ya Uganda, yes. Wana Mtanzania mmoja wale.
Kaka, hao mchezaji ambaye analipwa hela ndogo milioni 1 ya Tanzania. Yaani wao mpira wa wanaume, yani mpira wa wanawake kwao wameamua kuwekeza kwenye mpira wa wanawake.
Yanga Afrika wamo wamo.
Kwa kufanya nini?
Wewe labda una jambo lingine. Kwa sababu hapa
Bingwa ndo
Serious?
tunazungumzia bingwa wa nchi.
anacheza mashindano yao ya bingwa tu ndo anacheza ya kufuzu.
Ah,
Yanafanyika Arusha, Karatu na Sheikh Amri Abeid mwezi wa 8.
Lakini kuna ushauri ambao kocha wa Twiga Stars, kocha ambaye yuko na Twiga Stars, mkurugenzi wa ufundi Oscar Mirambo ameutoa kwa CECAFA.
Oscar.
Baada ya mechi yetu inaonekana kama kulikuwa na vitu fulani kama hujuma kwa wenyeji. Alizungumzia mambo manne, akasema kuna upande wa wachezaji, kuna upande wa refereeing, kuna upande wa utawala, lakini pia kuna upande wa ufundi. Sasa anasema kwenye haya maeneo manne, eneo moja hili la wachezaji kama liko kwenye ubora, haya maeneo matatu hayako kwenye ubora, mpira wa wanawake Afrika Mashariki na Kati hauwezi kupiga hatua. Kwa hiyo binafsi ameomba hivyo kwamba CECAFA waangalie haya maeneo matatu yaliyobakia ili kuinua mpira wa wanawake Afrika Mashariki na Kati.
Sawa. Okay. Twende sasa kwenye magazeti bwana. Nilikuwa napitia habari moja hapa. Inaandika Simba yatua kwa kocha wa Kaizer Chiefs. Kuna picha ilikuwa ikisambaa jana, Mkenge, kuna picha ilikuwa inasambaa jana.
Stuart Baxter.
Wengine waliokuwepo Afrika Kusini kwenye mechi ya Orlando na Simba wanasema ile picha ilipigwa kipindi kile, lakini wengi wanaonekana wakiandika kana kwamba lile jambo limetokea juzi kuamkia jana au jana kuamkia leo.
Yeah. Jana. Sana sana jana kuamkia leo.
Nini hasa ni kweli Barbara yuko South au watu picha wameamua kuitengenezea habari?
No, kwa vyanzo vyangu na kwa baadhi ya watu walioambatana na Simba kwenye mechi hiyo ya Orlando, Hiyo picha ilikuwa ilipigwa siku hizo ambayo Simba walikuwa South wameenda kucheza na Orlando Pirates. Lakini kwenye kuvuja ndo jana. Lakini pia kuna lipo la kujiuliza, yani kwa nini jana na haikuwa siku hizo ambazo labda picha sio kwa bahati mbaya.
Maana si bahati mbaya.
Na inavyoonekana ile ni picha ambayo haikupigwa na kamera. Mtu tu amejibanza sehemu na simu yake kafotoa akaiweka huko pembeni from nowhere, jana ameleta duniani watu wameiona.
Bana
Labda kwa kumbukumbu, nakumbuka kitu kama hichi kilifanyika wakati Simba wanamchukua Sven
Ikaonekana picha na Ibenge.
Ibenge.
Yes.
Kwa hiyo inawezekana ni trick ambayo Simba anaicheza kuhamisha.
Lakini Simba sio mpaka na Sven Eriksson, mzee nani ule alikuwa Man U ule amestaafu, sijui amestaafu ule mzee nani?
Sven Goran Eriksson ndio Simba tena jamani.
Van Gaal. Simba bwana amehusishwa na makocha wakubwa wakubwa, lakini
Ujue juzi juzi hata Zidane ujue imehusishwa ujue.
jioni anakuja mtu tofauti kabisa. Kwa hiyo wakati mwingine si wa kuamini sana hizi picha.
Sven Goran Eriksson tena ndio Simba.
Yeah, of course picha sio za kudharau.
Unashangaa jioni Pasco Kabombe kocha mkuu au Matola.
Matola pale anapandishwa au Matola bwana anapandishwa na
Alafu Mkiaenge anauliza why now hiyo picha imeonekana?
Yeah.
Pasipo kujua kwamba Simba sasa hivi hawana kocha. Si ndio? Na ndio kipindi ambacho cha mchakato cha kumtafuta huyo kocha, si ndio?
Tafuta kocha.
Kwa hiyo picha kama hizo zikitoka sababu inajulikana, sababu ni ipi. Shaza ametoa mfano hapo au amerudi nyuma kidogo. Wakati Simba inamsaka kocha, tuliona picha ya baba yuko na Ibenge hotelini, ile inaonekana kabisa ni hotelini wamekaa kwa ajili kwa mazungumzo. Watu wakaihusisha ile picha kwamba anakuja huyu, anakuja huyu. Kwa hiyo hiki ni kipindi chake, tutasikia vitu vingi sana.
Sawa. Kuna habari zimefanana kwenye magazeti mawili, lakini kabla ya hizo habari nikueleze tu kwa mwenzetu Ali Mufti ambaye yuko kwenye vijio mbalimbali kule. Hebu tuungane naye, alafu tukirejea hapa kuna habari zimelingana, moja deal done, nyingine kiongozi kafuata ITC. Inawezekana huyu alioandika ITC na maana deal done ilikuwa ni habari ya nyuma yake. Maana ukifuata ITC maana yake deal done. Huku kwingine deal done tutakuja tutajadili hapa, lakini pia tutakuwa na Hassan Bumbuli. Lakini kwa sasa Ali Mufti, uko wapi? Mwembe Yanga, bila shaka kuna mashabiki wengi sana uko maeneo hayo.
Leo hii sisi tumeamkia katika moja ya vijiwe vya magazeti hapa eneo la Mwembe Yanga Temeke jijini hapa Dar es Salaam, na hapa yapo magazeti ya michezo, magazeti kadhaa yapo hapa. Miongoni mwa magazeti ambayo tunayo hapa ambayo yanaandika habari za michezo ni gazeti la Mwanaspoti, lakini pia kuna gazeti la Champion, lakini pia kuna gazeti la Wananchi Sport. Mbali na magazeti tu hapa katika kijiwe hiki, kama kawaida tumezungukwa na watu mbalimbali ambao kwa kawaida huwa wanajitokeza asubuhi katika vijiwe vya magazeti kuweza kuyapitia yale ambayo yamepewa nafasi katika magazeti, haswa magazeti ya michezo na haswa kurasa hizi za mbele. Katika kipindi chetu sisi cha kurasa za mwisho hapa tunaangalia yale ambayo yamepewa kipaumbele zaidi. Tukianza na gazeti la Mwanaspoti, moja ya habari ambazo zimeandikwa hapa ni kocha Kaizer aomba kazi Simba. Kama inavyofahamika kwamba Simba sasa hivi wapo katika harakati ya kumtafuta kocha wa kuweza kuziba ile nafasi ambayo imeachwa na Pablo ambaye wameachana naye hivi karibuni. Kwa hivyo kocha Kaizer ameomba kazi hapo Simba. Habari nyingine ni kwamba Hersi Gumzo uraisi Yanga, lakini pia kuna habari nyingine nasema Aziz Ki dan deal asaini miaka miwili Yanga, yapiga bao Simba SC Waarabu. Hizo ni baadhi ya habari ambazo zimepewa nafasi katika gazeti la Mwanaspoti. Tukiangalia katika gazeti la Champion, hii sasa sifa Aucho ashusha jembe la maana Yanga, ni fundi hatari, wanacheza wote Uganda. Lakini habari nyingine anasema Kigogo Yanga apanda ndege kuifuata ITC ya Aziz Ki. Habari nyingine inasema Onyango bye bye Simba. Lakini pia kuna habari inasema Simba yatua kwa kocha wa Kaizer Chiefs Barbara Magoli wamaliza mchongo wote Sauzi. Hizo ni baadhi ya habari ambazo zimechomoza katika gazeti hili la Champion. Katika gazeti la Wananchi Sport lenyewe linasema bata la ubingwa Yanga limeiva. Ki Azizi akabidhiwa jezi na namba 10. Yacouba Songne aridhia asaini miaka miwili. Hersi njia nyeupe uraisi Yanga.
Hizo ni baadhi tu ya habari ambazo zimepewa kipaumbele katika magazeti ya michezo. Lakini ikumbukwe ya kwamba tumekuwa na kampeni ya NaniZaidi ambayo inaendeshwa na Azam TV, na hii kampeni ya NaniZaidi inazihusu timu zote mbili kwa maana ya Yanga na Simba, timu kongwe hizi nchini hapa Tanzania. Sasa tumezungukwa hapa na wale wadau wa michezo ambao wamekuja hapa kuangalia yale ambayo yamechomoza katika vichwa vya magazeti ya michezo. Labda tuzungumze nao na mwenendo wa NaniZaidi ambao kwa sasa hivi tukiangalia takwimu za saa 2:35 asubuhi ya leo hii, saa 2:35, Simba walikuwa wanakura jumla 92,504 huku Yanga wakiwa na kura jumla 44,044. Hii ni sawa na pesa kiasi cha shilingi milioni 92,535,010. Lakini kwa upande wa Simba kwa upande wa Yanga ni sawa na shilingi milioni 44,044,202. Hizo ni kiasi cha pesa. Ukiona hapa namna Simba imeweza kuiacha Yanga kwa zaidi ya nusu ya fedha na kura pia. Sasa tuwasikie wenyewe wenye timu zao wanasemaje kwa kuachwa hivi katika NaniZaidi. Bwana, mambo vipi?
Safi safi.
Unaitwa nani wewe?
Kwa jina naitwa Juma Ismail Mchiki.
Geukia huku waweze kukuona. Umesema unaitwa nani?
Naitwa Juma Ismail Mchiki.
Wewe ni shabiki wa timu gani?
Mimi ni shabiki wa Yanga.
Bwana, Yanga mmeachwa kwa zaidi ya nusu katika pesa hapa. Wewe unajisikiaje kwanza kama shabiki wa Yanga?
Kwangu mimi sioni kama kuna tatizo kwa kuwa bado zoezi linaendelea. Mimi kwangu sioni kama kuna tatizo. Inawezekana ndani ya wiki hii sisi tukapindua meza kibabe, kwa sababu sisi tushazoea kufanya mambo makubwa. Unaweza ukatuona tuko nyuma, lakini wewe ghafla tu bu ukasikia wote hapo tumeshawapita. Kwa hiyo kutangulia kwao sasa, yani sisi haituvunji moyo. Bado tunaendelea.
Lakini kadri siku zinavyozidi kwenda mbele inaonekana Simba wanazidi kuchanja mbuga katika kampeni hii ya NaniZaidi. Nyinyi Yanga nini kinawakwamisha?
Sisi hatujakwama kwa chochote, isipokuwa ni jambo moja tu. Hii kampeni ilipoanzishwa kwa maalum kabisa ilikuwepo ni kwa ajili ya hawa Simba. Haikuwa kwa ajili yetu. Kwa sababu hii hapa ili sisi kuwapa support ya motisha wao kuchangishana hela. Ndivyo wakatuomba na sisi kama support ya nini na sisi kama kuingia.
Lakini zoezi hili hata Yanga nao wanapata pesa, kwa nini wewe usichangie? Kwanza umeshachangia?
Yaani nimeshachangia zaidi ya mara mbili.
Leo umechangia?
Leo bado, lakini nitachangia inshallah.
Unawahamasisha wenzako kuchangia?
Sana sana.
Unataka timu yako mwaka huu ifanye usajili wa nguvu ili msimu ujao ufanye vizuri?
Sisi swala la usajili kwetu halitutishi. Swala la usajili sisi kwetu tuna viongozi ambao tunawaamini na wenye uweledi mkubwa. Na nahisi hiyo kazi ambayo nazungumzia ya usajili inaendelea kufanyika vizuri, na mpaka sasa hivi nahisi kama asilimia zaidi ya 60 au 65 nahisi kama mambo yanaenda kunyooka inshallah.
Sasa kama unahitaji wachezaji wazuri, kwa nini usichangie katika zoezi hili la NaniZaidi ambalo linaweza likasaidia katika kuleta hao wachezaji wazuri?
Kuchangia nishachangia mara mbili na nitachangia na kuchangia kwa sababu ni timu yangu, nitaendelea kuchangia. Na bado naendelea kuhamasisha wanachama wenzangu wana Yanga wote ambao walikuwepo hapa ndani ya Mwembe Yanga. Kama kuna mtu ambaye bado anaweza kuchangia hili zoezi, basi naomba tufanye hima tuweze kuchangia ile tuweze kukaa pale kileleni kama tulivyozoea.
Shabiki wa Simba yupo wapi? Shabiki wa Simba. Shabiki wa Simba. Shabiki wa Simba, hakuna mashabiki wa Simba mnaongoza. Geukia huko, geukia kule bwana. Mambo vipi bwana?
Safi.
Unaitwa nani bwana?
Hamisi Lioho.
Hamisi nani? Mnaongoza kwa zaidi ya nusu katika hii NaniZaidi kampeni ambayo inaweza ikazisaidia timu zote mbili kuweza kupata kipato cha kutosha na kuweza kusaidia timu hizi za Simba na Yanga. Kwa mfano Simba wanasema wao kupitia kampeni hii ya NaniZaidi itasaidia kuweza kuendeleza ile harakati yao ya kujenga uwanja wake. Wewe kwanza kama shabiki wa Simba, kuongoza kwa unajisikiaje?
Najisikia raha sana, najisikia vizuri Simba kufanya vizuri kwa sababu Simba ndo champion mara 4 mfululizo. Mwaka huu tumetelea kidogo, lakini mwaka unaofuata tutarudisha morali yetu.
Kwa hivyo nataka kusema ile hali ya ubingwa katika soka ndio inapelekea na huko na kuwaongoza wenzenu.
Yaani tuna machungu sana ya kupoteza ubingwa mwaka huu makombe yote, ila na tunaweka nguvu zaidi kwenye uwanja tujenge ili tuwe first.
Unawaambia nini mashabiki wenzako wa Simba
Tusife moyo, Simba iko vizuri. Simba iko vizuri.
katika swala hili la NaniZaidi? Unawaambia nini mashabiki wenzako?
Nani zaidi sisi mashabiki tujitahidi na wapenzi tuchangie mchango mkubwa tufanikishe lengo letu.
Wewe ushachangia lini?
Lishachangia. Kama mwezi umepita.
Kama mwezi?
Yeah.
Ili zoezi halijafikia mwezi ndugu yangu.
Bila ya mwanzo ile.
Hii kampeni haijafikisha mwezi.
Kampeni bado sijachangia, ila mwanzo ile mchango wa mwanzo nilishachangia.
Sasa inakuwaje unawahamasisha wenzako na wewe mwenyewe hutaki kuchangia?
Mpaka mipango yangu ikawa vizuri nachangia tena.
Shabiki wa Simba mwingine, shabiki wa Yanga.
Shabiki wa Simba ama shabiki wa Yanga? Eh bwana, wewe mambo vipi?
Safi, kwema bwana.
Kwema kabisa. Wewe unaitwa nani?
Naitwa Sanali Fadhili.
Angalia kule kamera kule.
Naitwa Sanali Fadhili.
Wewe shabiki wa timu gani wewe?
Shabiki wa Yanga.
Mmeachwa nyuma, mpo kinyonge sana, sana katika hili zoezi la nani zaidi.
Sisi hatupo kinyonge, sisi tuko vizuri, tunapambana. Tunapambana kwenye mambo mengi, unaona? Isipokuwa wao kilikobaki saizi kwenye nani zaidi. Kwa kuwa huku FA washashindwa, kwenye ligi washashindwa, kwa kukimbilia saizi kwenye nani zaidi, kwenye nani zaidi, kwa sababu unaona hata mashabiki wa Simba hata kwenye magazeti hapa saizi hawapo. Shabiki wa Simba wote anakuja kusoma gazeti hapa, anasema kama anaga maiti monchwali, anakaa upande hivi, unaona? Shabiki wa Yanga wote anasimama hivi, anaangalia gazeti, anasoma kwa amani. Kwa mashabiki wa Simba saizi nguvu yao yote iliyobaki imebaki kwenye nani zaidi.
Kwani nyinyi Yanga mzihitaji hela?
Tunazihitaji, lakini tuna uhakika wa kuzipata. Sisi tunaona miezi 6 tuna bilioni 1. Wao miezi 6 wana milioni 60. Sisi miezi 6 tuna bilioni 1. Na bado na tutawaonesha.
Lakini hela hizi zitasaidia pia Yanga.
Sawa, haina shida, hatuna yani hiyo uhakika.
Unataka kusema ile bilioni 1 inawafanya nyinyi msio na hamu ya hela nyingine?
Hapana, tunahama kuchangia na tutaendelea kuchangia kama kawaida.
Wewe ushachangia?
Wewe subiri chukua ubingwa hapo utaona.
Wewe ushachangia?
Mimi nishachangia zaidi ya mara tatu. Mimi nishachangia zaidi ya mara tatu.
Lini?
Juzi yani leo kama jana ndo sijachangia. Lakini kuanzia nakaribia hata siku tatu mzima nimechangia.
Hivi kuachwa hivi, namba hizi zinaonekana kwa Simba zipo vizuri kabisa. Wewe unajisikiaje?
Hapana, hela ndogo sana hiyo. Kwa sababu kama hiyo ni hela ndogo sana hiyo. Kwa sababu kama tumechangia bilioni 1 ndani.
Naam, tumerejea tena mara baada ya kupata maoni ya mashabiki kule. Inaonekana Yanga wanatamba sana kwamba wenyewe kwenye miezi 6 wana B moja, kwa hiyo hizi nyingine wanajazia jazia pale kwenye B. Simba wenyewe wanakuambia utaratibu ni huu wa nani zaidi, tuendelee na huu, na tayari wenyewe wamefika pakubwa sana kama ambavyo inaonekana kwenye skrini hapo. Itaonekana hivi punde tu kuonyesha kwamba zile takwimu za muda huu, maana kuna za juzi, za jana na za leo, utaziona hapo hivi punde. Na kwa sababu hiyo tumemwalika hapa mkuu wa idara ya habari na mawasiliano ya klabu ya Yanga Bwana Hassan Bumbuli, jina la Lushoto, lakini yeye mtu wa Tabora, sijui imekuwaje kuwaje hiyo atatueleza kwa kifupi, lakini bana ndo takwimu zetu zinaonekana hivi. Wewe unapata picha gani ukiangalia zile kura?
Sidhani kama ni sahihi.
Hapana, sio hii. Sio hii. Hii ni ya juzi.
Sio juzi, zamani sana hii.
Yes.
Lakini pia kwa kuongezea
Kura na kiasi cha pesa vimetofautiana.
Ya.
Pasco
Watarekebisha, watatokea sawa. Sio hii ya Simba ilipanda mpaka ilifika kura 80,000 eh?
Kwa kama 87 jana usiku.
Ilikuwa 87 jana.
Mpaka sasa hivi 92 sio.
Kwa hiyo kumradhi kwa hiyo ambayo imeonekana hapo, tunafanya marekebisho, tutaiweka hapo, lakini ni zaidi ya mara mbili ya Yanga. Hii kwako kama mkuu wa idara ya habari, kwa sababu namna ambavyo ile fans engagement hicho kitengo kiko chini ya mkuu wa idara ya habari. Sasa kitengo chako kinaonekana kwenye kuwashirikisha wanachama katika jambo kama hili lenye faida kwa timu. Nikisema kimeyumba nitaonekana kana na kutaka kukunanga, lakini kama mambo hayaendi.
Ya, ni inawezekana ikawa kweli, lakini inatokana na focus ambayo tulikuwa nayo katika kipindi hiki cha siku tatu nne, tuseme cha wiki moja hii iliyoisha. Lakini sio kwamba tulikuwa tumekaa. Sio kwamba tulikuwa tumekaa, zoezi linaendelea na tuambie wanayanga kwamba zoezi hili ni muhimu sana kwa sababu linakwenda kuchechemua eneo fulani la mapato ambayo sisi tunahitaji kama club pia. Kwa hiyo zoezi of course wenzetu wanaongoza na wamekuwa na kawaida ya kuongoza. Wenzetu wameweka nguvu kubwa sana ambayo sisi bado hatujaiweka kwa sababu ya hizo blocks ambazo tunazisema, yani hayo mafungu tuliyoyaweka. Tulikuwa tuna zoezi hili, tunakwenda sijui tuna kukamata nani press conference kwa ajili ya uchaguzi, kwa ajili ya nini. Kwa hiyo huwezi ukawa unachanganya mada kila saa unazidumbukiza. Umeona? Kwa sasa tunapomaliza hii tunaingia katika hii wiki. Hii wiki ambayo inaanza leo Jumamosi. Leo Jumamosi ndio huwa moja.
Na moja, yes.
Hii wiki tunayoanza leo kuelekea Jumamosi nyingine ni wiki muhimu sana kwetu sisi wanayanga. Ni wiki ya ubingwa na kupiga kura. Kwa hiyo tunakwenda kwenye mechi moja ambayo itatupa pointi 3 ili tuweze kuwa mabingwa wa kuchukua lile kombe zuri sana ambalo wasizitaki mbichi hizi wameshaanza kulisema. Alafu wiki hii hii kuonyesha furaha yetu, tunakwenda kuchanga kwa nguvu zote kuhakikisha kwamba ile furaha yetu tunapofika Jumamosi, basi hao waliotangulia na baisikeli za miti tunawapita. Na leo hapa nazindua rasmi mpango wetu wa kuchangia, wa kupiga kura Kupitia magrupu ya WhatsApp. Mimi nipo kwenye magrupu zaidi ya 200 ya Yanga. Na katika hayo magrupu 200 na ushare na magrupu 5 ambayo tumekubaliana na ndo utakuwa msimamo wa magrupu yote, na nawaelekeza maadmini wote wa magrupu ya Yanga. Kwa sababu wenzetu hatujui wanatumia mbinu gani. Inawezekana wanachukua zile 60 alafu wanaingiza huku, au wanachukua zile 500 zilizoahidiwaga wanaingiza huku, hatujui. Sisi mbinu yetu ni ya kuwashirikisha wanachama, kuwashirikisha mashabiki kupitia groups zetu za mashabiki. Kuanzia leo tutakuwa tukichanga shilingi 1000 kila memba wa group. Alafu jioni zilizochangwa zikiwa 50,000, zikiwa 30,000 tunaziweka kwenye mzigo. Kwa mimi hapa na group la kwanza ambalo nakwenda kupeleka mzigo live kabisa moja kwa moja. Sijui kama kamera zitaniona.
Tutageuza simu ukishafungua.
Hili group lina wanachama 75.
Umefungua ndani, usifungue message zote.
Sifungui zote.
Sije katokeza makopa kopa.
Lina wanachama 75.
Afu katoa ikawa shida.
Hili grupu lina wanachama 75. Kwa hiyo grupu ile yenye wanachama 75 tumechanga kiasi cha shilingi ni tangu juzi tumechanga kiasi cha shilingi 250,000. Kwa hiyo hii naiwasilisha hapa, naituma leo kuzindua huu mpango. Kwa
Bwana, weka namba zibadilike zile bwana. Ziko chini.
maadmini wote wa magrupu sasa tunaomba huu ndo utakuwa utaratibu wetu. Lakini wakati tunakwenda na utaratibu huu, tuende sasa uwanjani Benjamin Mkapa kuhakikisha kwamba tunakwenda kuishangilia timu yetu, kujenga historia pamoja na vijana wetu, kwa sababu vijana wetu ukiwaona sasa hivi wao akili yao, sura zao ni tabasamu kwa kwenda mbele. Kwa hiyo hali kama hiyo inatamalaki. Na sisi basi tunapoenda kutabasamu tuhakikishe kwamba kila kitu kinakwenda vizuri. Kwa hiyo hapa na kwenda
Zindua, zindua baba.
weka namba ya kampuni, natumia mtandao wa Airtel.
Sawa.
Kwa hiyo naweka namba 8887766. Kwa hiyo naweka kiwango cha pesa ambacho tumechanga kwenye group letu shilingi 250,000.
Grupu moja kati ya yale 200.
Group moja katika yale magrupu 200 na ushare ambayo mimi nipo.
Ushee inakuwaga kama 3,000.
Na zaidi.
Ushee unaanzia namba ngapi? 10, 15 hivi?
Ushata namba moja tu.
Ah, okay.
Kwa tayari nimekwisha ingiza namba, naingiza kumbukumbu namba ambayo ni ile ile. Ambayo ni 887766. Natuma. Kwa hiyo hapa na kwenda kumbukumbu namba hiyo inanielekeza nalipa Yanga baba lao. Inanihakikishia kwamba nalipa Yanga baba lao. Kwa hiyo naweka namba yangu ya siri.
Ambayo ni
Niitaje?
Hapana, hapana.
ngapi?
Hapana, ya siri ni siri. Ukitaja sio siri tena.
Okay. Muamala umekamilika.
Usimalizie salio, soma tu message ilivyo.
Muamala umekamilika. Umelipa kiasi cha shilingi 250,000 kwenda Yanga baba lao. Makato ndo hayo, salio langu lilobaki ni hilo.
Ndio hilo.
Kwa hiyo wananchi, ujumbe ndo huu tayari. Mimi nimekwisha zindua kwenye magrupu yetu ya WhatsApp. Members buku buku, wakichanga watu 10 jioni na kwenda, wakichanga watu kila siku. Ni wiki ya kupiga kura, ni wiki ya kwenda kwenye ubingwa. Kote tukaongoze. Wenzetu wametangulia, sisi tunakuja na tunaamini kwamba mwenye furaha huwa anafurahi zaidi. Unaona, sisi tuna furaha, kwa hiyo twendeni tukafurahi zaidi. Na tunaamini kwamba sisi ni wengi, na hili zoezi sio la kwanza sisi Yanga kuongoza. Tumeshaongoza kwenye mazoezi mengi sana haya ya kuchangia pesa. Kwa hiyo ni kiasi cha kwamba wenzetu wametangulia na wanapata backup kubwa. Unajua huku mara akasema hivi, mara akasema hivi. Sisi tumeanza rasmi leo. Engagement inaanza leo. Tutakutana kwenye matawi yetu huko, tutakutana kwenye vijiwe vyetu vya hamasa kuanzia leo. Nikitoka hapa na kwenda Riverside, tunakwenda kupanga mkakati wa ushangiliaji, namna gani tutashangilia hiyo siku ya Jumatano, lakini siku zingine zinazokuja kuna watu watatupigia makofi, lakini tunakwendaje pia Arusha. Kwa hiyo tuna mambo mengi ya kufanya wananchi. Hili pia liwe muhimu zaidi.
Kispika chako umekika wapi?
Mna safari ya Mbeya kabla ya Arusha.
Yaani usipate tabu. Nimeweka tu kwa ujumla wake kwenye maeneo makubwa. Kwa sababu Mbeya Yawezekana ndio lakini
Ah, okay, Mkaa tayari mna ubingwa wenu.
sio tukawa tayari, tutakuwa tayari. Wafikiri kwenye hizi mechi mbili za Dar tutakosa pointi 3.
Kwamba Coastal Union mtawafunga hapa, mtawafunga na Arusha.
Tumemfunga kwake. Mzee, nimekupiga nyumbani kwako mbele ya wake zako na watoto zako, afu uje kunipiga kwangu. Hiyo hadithi hiyo.
Si ndio kisasi wanakilipa hapo hapo?
Sio Yanga hiyo bwana.
Bwana.
Ehe.
Haya.
Umeelezea vizuri.
Abdul itakuwa, najua wewe lazima utakuwa kwanza kuuliza swali. Lakini subiri kidogo.
Hivi 250,000 ni pointi 250 eh?
250.
Kwa zitaongezeka.
Kwa hiyo wata update tu sasa hivi pale.
Lakini zikiongezeka hizo na wengine ambao tumekubaliana basi tutakwenda.
Haina shaka.
Naamini zitakwenda.
Sawa. Bumbuli. Kuelekea kwenye mechi ya Jumatano, kuna kitu chochote mmekiandaa kwa ajili ya hii NaniZaidi pale uwanjani pengine, au ndio hiyo mpaka kwenye magrupu?
Tumekwenda kwenye magrupu, lakini bado tunajadiliana kwa sababu hii kwenye idara, unajua sisi idara yetu ya habari mnajadiliana, mnabishana, alafu mnatoka na kitu kilicho bora.
Sawa.
Kwa bado tunajadiliana tufanyeje siku hiyo ya bahati mbaya ni kwamba tulikuwa tunajua game ni saa 1, lakini ratiba iliyotoka inatuambia game yetu ni saa 2 usiku. Lakini sio mbaya, hatujawahi kushindwa.
Okay.
Hatujawahi kushindwa. Tutakwenda hiyo saa 2:30 na naamini tutafanya jambo ambalo tulikuwa tumelikusudia na tutakuwa tumelipanga kulifanya. Lakini litafanywa kwa maana ya timu pale uwanjani, lakini pia litafanywa kwa maana ya nani zaidi, ili tuone nani zaidi, kwa sababu sisi tunaamini kwamba ni zaidi kwa kuanzia namba za kuzaliwa, namba za mataji, tunaongeza la 28, namba za mataji na namba zingine zote.
Mpaka wananijumlishia huko. Nyie.
Sisi ndio sema sisi tunaongoza, sijakujumuisha bwana.
Bumbuli bwana. Basi sawa, nikushukuru kwa hilo, lakini huwezi kuondoka hivi hivi na jopo langu liko hapa, kuna watu wanne. Naanza na Abdullah Mkeyenge, jina lake linaanza na A, kwa hiyo acha tuanze na yeye. Bana Bumbuli huyo hapa.
Kama Aziz Ki.
Jina lake kama la Aziz Ki.
Linaanzia A.
No, mimi of course sina swali, lakini nilikuwa nataka nimwambie tu kwamba amesema akitoka hapo anaenda Riverside kuzindua kampeni ya sawa, kuzindua kampeni ya nini ya ushangiliaji kuelekea kwenda kuchukua kikombe chao Jumaa ngapi?
Na Riverside ni Ubungo, unajua tunaonekana nchi nyingi za Afrika, usije ukashangaa Riverside tena.
Jumatano. Tutegemee kuona una nini zile manyanga sijui vispika hivyo vya kuhamasisha kama ambavyo walikuwa navyo Ahmed Ally.
Hapana. Kukutana na vikundi vya hamasa vya ushangiliaji, sisi tulianza tangu tulipokuwa tunafanya wiki ya kwanza ya Mwananchi.
Yeah.
Tulikuwa tunakwenda kukutana nao kwa maana ya kujua wanaondokaje hapo, wanafikaje uwanjani, kosta zitakuwa ngapi, watahitaji nini cha kuwasaidia. Umeona, yawezekana wakawa wanatoka hapa na kosta 3, lakini hapo kuna malori mengi sana njia hii kwenda hapa. Je, tunaweza tukarahisisha wao kupita pale, labda tuwaambie ndugu zetu wa jeshi la polisi kwamba bana, kuna misafara ya magari yatakuwa yanakuja uwanjani. Umeona? Hii ya kushangilia wakivaa manyanga tunawaachia wao na ubunifu wao. Kuja na spika, mimi sio kawaida yangu kutembea na spika, kwa sababu ukienda sehemu za kama hizi za wanayanga huwa mara nyingi wanajiweza. Haupaswi kwenda na kile pa, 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 utakuta wamekuwekea mziki, wewe utafika tu utashika mic ya kawaida utaongea. Umeona? Utakuta maspika makubwa wameweka. Hii mambo ya kipishi misumu nini? Hiyo sisi kwa sababu wanayanga wanajiweza. Hiyo mimi nadhani hata nitakapokuwa naenda sitaihitaji. Lakini hiki ni tuomba tunaenda kupanga sasa, jamani tutakuwaje? Unajua hata tunaposema tutakuwa na kombe litatembea, lazima tuwe na mpango kwamba tutatembeaje.
Mpango kazi.
Hauwezi tu kwa kama zamani mnatoka airport mpaka Jangwani, lazima tuwe na system. Siku hiyo inawezekana ukawa ni siku ya kazi, mkazuia misafara ya watu, lazima tuwe na mpango kazi ambao utaeleweka.
Sawa.
Mashabiki wetu tuwapange wawe katika namna gani.
Philip Nkini, ulikuwa na jambo?
Mimi moja. Tumeona kwenye magazeti. Magazeti mengi yameandika kuhusiana na huyu mtu anaitwa Aziz Ki. Labda kwa sababu sasa tuko na Bumbuli hapa na yeye ndio yuko kule ndani, anaweza akatuambia.
Chumbani kabisa.
Na Champion limeandika Yanga watoa tamko zito ishu ya usajili.
Sasa tunafikiri labda anaweza akatuambia dili ni done kweli au bado, au kuna kitu gani kinasubiriwa.
Naomba niungane na gazeti la Raia Mwema. Aziz Ki ni muda tu kutua Yanga. Mimi naomba niungane na hili gazeti
Aha.
Kwa hiyo ni swala la muda tu.
kwamba ni swala la muda, tusubiri, muda utaongea kwamba anatua au hatui.
Ni swala la muda. Sasa mbona kuna au?
Sasa ni muda tu. Wao wameandika kutua Yanga, lakini mimi sasa niungane nao kwa maana headline ni muda tu.
Muda ndio utakao kuwa mwalimu mzuri.
Bumbuli, tunafahamu mnaenda kuchukua kombe lenu la kwanza la ligi kuu baada ya miaka 4.
Faustin, muda wetu umekimbia, wai wai kidogo.
Lakini pia mna mchezo wa fainali wa kombe la Azam shirikisho. Labda katika haya majukumu mawili ambayo ni makubwa, kama Yanga mmeweka mikakati gani kuhakikisha kwamba maeneo yote haya mnaenda kupata alama A?
Mkakati ni wa jumla tangu tunaanza ligi mpaka tunamaliza. Kwa hiyo kinachokwenda kufanyika ni utekelezaji wa ile mikakati tulikuwa tumeipanga, ambayo siwezi kuitaja hapa hadharani namna gani tunatekeleza hiyo mikakati.
Kwa sababu mechi bado hazijachezwa.
Mi binafsi siamini kama yani ni rahisi kuifunga timu moja mara mbili.
Judy.
Yani umecheza nao kwenye ligi ukachukua ubingwa, afu ukacheza nao kwenye FA ukachukua ubingwa. Mi binafsi naamini ni ngumu. Lakini nyie ni kipi kinawapa nguvu kwamba ni tunaenda kushangilia, yani tunawafunga Coast, tunachukua ubingwa, yani tunaenda kushangilia, mnaandaa kabisa na msafara?
Tuna timu nzuri, tuna mipango mizuri, tuna kila kitu kizuri ambacho kinatuwezesha kushinda. Na kwa mpira wa Kiafrika nyumbani ni nyumbani, au sio?
Stars kapigika hapo.
Bumbuli, Jumatano mkishinda mechi yenu hiyo na Coast, mnakuwa mabingwa.
Kama unaandaa.
Nataka tunifahamu wachezaji Saido Ntibazonkiza na Ramadhani Kabwili watakuwa sehemu ya wachezaji watakaovaa medali za Yanga?
Medali zitatolewa 30 kwanza kwa wachezaji, alafu zitatolewa zingine za benchi la ufundi.
Yeah.
Kwa hiyo wale 30 waliokuwa listed ndo hao ambao watakuwepo. Kama Saido yumo, na naamini usajili wake haujafutwa, yupo. Ni sehemu ya kikosi na amechangia pakubwa sana katika hili.
Na kama Kabwili pia yupo naye atapata.
Kama yupo, yes.
Basi nikushukuru sana bwana. Na kila laheri.
Mimi nashukuru sana.
Nitakusindikiza Riverside niangalie unatumia speaker aina gani.
Asante sana.
Bana, nawashukuru sana kwa kufika.
Sio kwenda kushirikiana naye.
Kushirikiana hapana. Asanteni jamani kwa kufika. Jumamosi tena inshallah tumuombee Filipo aendelee kupata mafua, mimi niendelee kukaa hapa. Mimi ni Pasco Kabombe, nikuage kutoka kwenye kurasa za mwisho. Mambo mazuri yanaendelea hapa hapa Azam Sports 1. Furahia Azam TV.
Allah.